Zinatumika kuiba hatima yetu, dealing with weaknesses that steal our destinies. Kumbuka Mungu ameweza kutupa hatima ambao anatamani tuweze kufulfill our purposes. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani tufulfill kusudi lake. Wakati Mungu alikuita kwa hii kanisa, alikuita na sababu. Wakati Mungu amekuunganisha na haya madhabahu, amekuunganisha na madhabahu haya akiwa na sababu. Hata siku ya leo kuja kuketi na kusikiza Mungu ama kusikiza neno, kuna sababu, kuna jambo ambalo Mungu anataka uelewe ama uweze kujua, ambalo itaweza kusaidia kukupatia wepesi katika kutimiza kusudi lake Bwana. Na kwa hivyo nilikuwa nasema siku ya leo wakati tutaweza kuangalia hizi weaknesses ambazo tutaweza kuziona. Kama tunaweza jiangalia vizuri, tutakuta kwamba tuko victim katika mambo kama haya. Na kwa hivyo nataka kusema kwamba every believer carries God given destiny. Kila mlokole, kila mtu wote ambao ameokoka amebeba hatima. In the book of Jeremiah, tuanze Jeremiah. Jeremiah 1 verse 5. Unaona mahali pale ni kwamba umebeba hatima, umebeba kusudi. Na ndipo siku ya leo unapasa kujiposition katika njia ambalo utatimiza kile Bwana amekusudia utimize katika maisha yako. Biblia inasema kwamba before I formed you in the womb I knew you. Bwana Yesu asifiwe. Before you were born I sanctified you and ordained you a prophet to the nations. Angalia specific purpose ambao tunaona wakati Jeremiah amezaliwa. Wakati mtumishi wa Mungu Jeremiah amezaliwa, hata kabla azaliwe, neno lazidi kumuongelesha kwamba Mungu alimjua na zaidi akaweza kumtenga, akaweza kumuordain. Kuordainiwa ni kumaanisha ni kutengwa kwa ajili ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja aliye mahali hapa kuna jambo ambalo Mungu amekutengea uweze kufanya. Na hii inapaswa kukuhekimisha kwamba haupaswi kung'ang'ana na mtu yote katika maisha haya. Ni kwa sababu kila mtu amepewa laini yake ya kutumikia yeye. Kila mtu ako na njia ama ako na hatima ambaye ni so specific, so ordained ya kwamba kile Mungu ameweka ndani yako, ha? Ukiweza kukijua ama ukikielewa na ukiweze kuanza kujifanyia kazi, ha? Utakuwa mtu ambaye hautapigana na watu wengine wakati unaona tena wanatembelea ile laini yao ambaye Mungu amewawekea katika maisha. Huyo aliwekewa hatima ya kuwa nabii katika nchi ya Israeli. Na tunaona kwamba alipewa mamlaka ya kufanya mambo mengi sana katika hatima yake ili aweze kuongoza nyuma ya Israeli. Na kwa hivyo ndivyo tulikuwa tunasema kwamba every believer carries a God-given destiny and also purpose ordained before even before birth ama before kuzaliwa kwake. So tukiangalia mahali pale tunaona kwamba not many come to fully fulfill that destiny. Si wengi ambao wanafikia kutimiza hiyo hatima. Na ndipo tunaweza soma tena in the book of Psalms 139 verse 14. Unaona kwamba it's good to uweze kujiangalia kwanza uone kile Mungu amekuweza kufanya uwe, then uangalie zile vitu ambazo zinaweza fanya ufail kufulfill hiyo destiny. Biblia inasema kwamba I will praise you God, this David, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works. Ona vile Mungu anazidi kutuongelesha siku ya leo ya kwamba wewe umeumbwa vyema. You are fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows, yeah, knows very well. Tuendelee mbele. 15 nasema zaidi. 15 nasema my frame, unaona, my frame means my body. Mwili wangu was not hidden from you. Ama my blueprint was not hidden from you when I was made in secret. Unaona, katika siri, hata kabla kuzaliwa kwako, Mungu anazidi kuonesha kwamba alipanga mambo yako yote. Ninajua watu Watu wengi ambao wanajenga nyumba, kabla wajenge nyumba kama hii, kwanza wanaanza na kuichora, wanasema hapa ndio kutakuwa sitting, hapa ndio kutakuwa bedroom, hapa ndio kutakuwa kila kitu yote. Na mtu anatengeneza nyumba kama ni nyumba ya kuishi ya familia kulingana na jinsi anataka aitumie. Na unakuta kwamba wakati anamaliza kujenga, anamaliza kuchora, sasa anaanza kulete zile vitu ambazo zinafanya nini? Zinafaa kutumika ili hiyo nyumba isimame. Angalia vile hata wewe umekuja kuwa katika hali ya kuishi katika maisha yako, kumaanisha kabla uanze kuonekana. In fact, kuna wakati Mungu alipanga mipango yako yote kabisa, akaweka mipango yako pale chini, ama akaweka mipango yake katika karatasi yake vizuri, akachora ni kwamba nitakuwa na mtoto anaitwa Mathias, ataitwa Emmanuel ama anaitwa Mugo. Na akasema huyo mtoto atazaliwa wakati fulani na mtu fulani. Na hapo ndipo naona kwamba wakati sasa inafikia wakati wa kuzaliwa, ndipo naona watu ambao wanaitwa wazazi wanakuja kuunganishwa ili wapate kulete kiumbe kinaitwa kama wewe. Na kumaanisha kabla uzaliwe kuna mambo yameandikwa juu yako, kuna mambo ambao Mungu amechora juu yako, kuna mambo ambayo Mungu anasema huyo ambao ninamuumba, huyo ambao anazaliwa atafanya kazi hii na hii na hii kabla atoke katika ulimwengu huu, na miaka yake itakuwa hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ataweza kuishi maeneo kama haya na haya. Na ndipo unaona kuna vita mingi wakati Mungu anakupangia hatima kama hiyo, unakuta ukiwa mtoto unaanza kuingiliwa mapema, unaanza kuingiliwa, vita zako zinaanza mapema. Unakuta mando yako ama ile kipawa ambacho umebeba kinaanza kuatakiwa mapema. Na kwa hivyo kama wazazi wataweza kujua, utakuta kwamba shetani anaweza fanya alteration, anakupea fake blueprint ama fake record ambayo si ya ukweli, haiambatani na kile Mungu aliweza kusudia. Maana tunaona vizuri hapa Daudi anasema kwamba when I was made in secret and skillfully wrought in the lowest parts of earth. Nipatie NLT ama NIV. Nataka nisome mahali pale vizuri. Anasema kwamba my frame was not hidden from you when I was made in secret place. I was woven together in depths of the earth. Nipatie NLT pia tuweze kuona. NLT inasaidia. You watched me as I was being formed in utter seclusions, as I was woven together in the dark of the womb. Unaona vile Mungu anasema, lakini KJV imeongea juu ya kuandika. Au wengine wameangalia, wameweza kuongea juu ya jinsi umeweza kuumbwa hata katika tumbo la wazazi wetu, katika utumbo wa wazazi wetu. Na zaidi ya hivyo tunaona mstari wa 16, Mungu akaandika kila kitu juu yako. Your eyes saw my substance being yet unformed. Yani kuna time I existed before I was formed. Kuna time niliweza kuishi kabla hata nikuje kuonekana. There is a time Mungu aliweza kuniandaa kabisa in the spirit, nikawa ninaishi. And in your book they all were written, the days fashioned for me when I was yet there were none of them. NIV, napatia NIV the same verse, nasema 16, tusome 16 pamoja. Your eyes saw my unformed body, all the days ordained for me. My God, si Mungu akusaidie siku ya leo, zile siku Mungu ameandaa uishi katika ulimwengu huu uweze kuziishi katika jina la Yesu. Zile siku Mungu amekuwekea, there is no alteration. Ninatangaza kwamba zile siku Bwana amekuwekea katika maisha yako na sifanyike hivyo katika jina la Yesu Kristo. Kile Mungu amekuumbia katika maisha yako, wacha kifanyike hivyo katika jina la Yesu. Na kama kuna roho ambao inainuka kubadilisha Kile Bwana amesema juu yako, ninakataa mchana wa leo katika jina la Yesu. Mungu akuingize katika mahali palo. Maana anasema kwamba all the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Ha? Kabla mimi nikuja kuexist, Mungu aliweza kuandika jambo kuhusu vile nitaweza kutekeleza kazi yake. Na zaidi hata ninajua katika huduma hii, kabla ikuja kuanza Emali, Mungu alianza hiyo kusudi, alianza hiyo mipango, akasema kwamba hii huduma itaweza kuzaliwa Emali wakati fulani kama huu, na itaweza kwenda maeneo ya mbali, maeneo fulani, maeneo tofauti, katika miaka hii na hii na hii. Na ni mimi nimesimama leo kutangaza hivi, maana tunaongea juu ya kwamba we are going to deal with weaknesses that can steal that destiny ambayo nimekuonesha. But one thing I want to declare about my destiny na also the destiny of my ministry ni kwamba kile Mungu ameordain, kile kitu Mungu alianzisha juu ya hii huduma hakitaharibiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kile Mungu alianza, akaanza na wewe na akasema utafanyika hivi, ninatangaza kwamba hilo jambo litatimia katika jina la Yesu Kristo. Nisikie makofi ya Bwana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapoenda kuingia kuangalia some of the weaknesses ambazo zinafikia kuiba hatima yetu, ninataka kusema hivi, weaknesses does not mean failure. It means areas you need to God to strengthen you. Wakati tunaongea juu ya weakness, we are not talking about failure. You can have a weakness in a certain area in your life, but that does not mean that you have failed in life. Bwana Yesu asifiwe. I want to encourage you. Unaweza kuwa na weakness fulani, but hiyo haimaanishi kwamba hiyo umefail katika maisha. It means that you need God to strengthen you. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninaomba Mungu atusaidie ya kwamba God will strengthen you in the point of your weakness. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye, we are weak because of him. Yeye tuko vile tulivyo kwa sababu alituumba hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati utukufu wa Mungu unakuja juu yako, unafikia kufunika udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo weakness, tukikosa kujua weakness yetu, tunaweza kosa kutimiza ndoto zetu, tunaweza kosa kutimiza maono yetu. Weakness ni kitu ambao unapaswa kushughulikia, unapaswa kujua, na ukijua unaomba Mungu aweze kukutia nguvu katika maeneo yale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimesema kwamba it is somewhere, it is an area which we need God's strength, but if we ignore, weakness becomes a door to our enemy. Bwana Yesu asifiwe. Can you see that statement? Unaona hiyo statement vile iko very strong. Kwa hivyo nataka kuleta vizuri usema kwamba vile tumeweza kuonesha kwamba sisi ni watu tuliye na hatima, lakini tumeumbwa na mambo, kuna udhaifu ambao huwa katika mwanadamu, na huo udhaifu ukikosa kushughulikia ama ukiupuuza, unafikia kuwa mlango, na huo mlango adui anautumia kwa kufanya nini? Either to delay you, delaying your destiny. Bwana Yesu asifiwe. One thing ambao adui akipata mlango wa kuingilia katika hatima yako, kupitia mlango wa weakness, kitu kimoja anafanya ni kwamba anakudelay, either anakudistract, anaweza distract your dream. Unakuta hiyo maono ameyaharibu. Distraction with I inamaanisha kwamba anakudisline. Badala ujialign na destiny, unakuwa misaligned, kiwango cha kwamba badala ukose kufikia kusudi la Bwana, unakosa kufikia. Mtu kama Martha was distracted wakati aliweza kutembelewa na Yesu. Mary ako pale ametulia miguuni mwa Yesu, lakini Martha ako distracted na vitu mingi, na hivyo ndivyo shetani ukuja anaingilia maisha. There is a weakness ambayo ilikuwa katika Martha. Ameingia katika hali ya kushughulika vitu ambazo zinaonekana kama ni nzuri, lakini si nzuri mbele ya Yesu. Na hiyo jambo akafanya muda mwingi mpaka kiwango cha kukasirika, Kumwambia Yesu, huwezi ambia Mary akuja anisaidie jikoni. Lakini Yesu akamwambia kwamba hizi vitu vyote ambazo nashughulika nazo hazistahili. Kitu kimoja kinastahili ni kufanya nini? Kukaa miguuni mwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni moja ambao tunaona example ya distraction ambalo inaweza fanyika katika maisha yako. Unakuta unafanya mambo mengi, na hii ni jambo la kuonesha vile watu wengi wamefikia kuchoka. Unaweza fikia kuchoka, unafikia kiwango cha kufika mahali una surrender mambo ya wokovu na unaacha Mungu na unaanza safari zingine za ulimwengu huu, na unakuta maisha yako yanatokomea kabisa. Kwa hivyo wakati shetani anapata mlango kupitia our weakness, kitu kimoja tumesema anafanya ni kudelay our hatima, our destiny, ama and distract our destiny, then he may also destroy our destiny. Anafikia kiwango pia cha kuharibu hatima zetu katika jina la Yesu. Lakini leo tumekuja kukataa ya kwamba leo we are praying God to strengthen our weakness. Mahali pote tuko na weakness, wacha Mungu leo apate kutusaidia katika hali ya kusimama katika jina la Yesu Kristo. Na that's why in the book of 1 Peter 5:8 inasema namna gani? Be sober and vigilant, because your adversary the devil seeks whom they should devour. Tusome pamoja, be alert and be sober. Biblia inasema kwamba, tupatie NLT vile ulikuwa umetupatia. Nasema kwamba be alert and sober mind. Your enemy the devil prowls around like a rolling lion looking for someone to devour. Na kitu kimoja shetani wakati anazunguka akitafuta njia ya kukuangamiza, kitu kimoja ambao utafuta ni weakness yako. Your weakness, shetani hutaka kuitumia sana kama mlango ya kuangamiza wewe. Kama wewe ni mtu wa mlavi ama kutaka kuchakula, weakness yako ni kukula. Mahali atakutega haraka ni wapi? Kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ukijua tu uko na weakness ya chakula, hapo unakuwa kila siku, kila wakati unakuwa vigilant, yani unakuwa watchman. Spirit yako inakuwa watchful. Shetani asitumie mlango wa chakula kuangamiza maisha yako. Ni sawa? Haleluya. Nataka tuweze kujisaidia siku ya leo, kwa sababu kuna watu wengi wameingizwa kwa maangano kwa urahisi kupitia nini? Kupitia hata chakula. Pia tunaona kwamba kama weakness yako either iko kwa pesa, inaweza kuwa weakness yako iko kwa pesa, na unajua kwamba saa hizi unaweza corrupt maisha yako, maisha yako inaweza kuwa corrupted kwa wepesi kwa sababu ya pesa. Hapa neno hili linatuambia kwamba let us be vigilant, let us be sober all the time, because shetani hawezi kuja mahali ambapo ni mahali uko strong. Atakuja katika point of your strength, atakuja katika point of your weakness. Hallelujah. Shetani atakutafuta katika point yako ya weakness. Kuna watu ambao they are very immoral that ukiingia mambo ya sexual perversion they are very weak. Na unakuta kwamba akiangalia hivi, shetani akikusurround vizuri, akiangalia ni wapi, wakati unasikia adui ananguruma kama simba akitafuta ni nani ambao atamrarua ama atamwangamiza, ni kumaanisha kwamba wakati wote anakuja akitafuta ni wapi ambao anaweza ingililia maisha yako, hatima yako. Akikuta kwamba you are strong katika upande wa finances, hawezi ingia mahali pale. Atatafuta hata zaidi ya kwamba ataangalia familia yenu ni wapi ambao mnakuanga na weakness. I think I gave you a story about one of the ancient ambao alikuwa ana foretell the story about vile aliweza kutawanisha intercessors. Maana alikuja akajaribu vile ataingilia pastor ikashindikana. Akasema sasa maana kuna intercessors wanazunguka pastor, wacha nione vile wataweza kupenya wapasue hiyo nini hiyo the core, the wall around. Na kwa hivyo huyo jamaa alikuwa anasema kwamba alienda kuketi chini, akawa na wakati wa kuandika jina la kila mmoja na kutafuta weakness ya kila mmoja. Na msichana mmoja Ndipo waliweza kupata uwepesi wa kuingilia kupitia huyo msichana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu huyo msichana alikuwa na weakness moja ya bitterness. Weakness ya bitterness. Alikuwa amekuwa bitter kinyume na andi wake. Na kwa hivyo hiyo kitu ambao ilikuwa unconfessed sin ilikuwa bado ni kitu kinatokana na huo ukoo. Akajua huyo jamaa akajua kwamba ili apasue hao watu wasifike ile siku ambao walikuwa wameangana na Mungu, maana walikuwa wameangana na Mungu siku 90 waombe pamoja, na wakiomba hiyo siku 90, Mungu alikuwa amesaidia, ama kulikuwa na revival kubwa sana ilikuwa imefanyika. Na kwa hivyo kabla wafike pale, wakaona wakijaribu waweze kubali hao watu wafike 90 days, ile revival watazalisha, kuirudisha nyuma ni shida. Unaona vile covenant iko na nguvu. Ukicovenant na Mungu saa hizi ya kwamba nitaombea kanisa siku 30 na hivi ndio ninaomba, na uingie kuombea, nataka nikuambie utazalisha revival kubwa sana. Utazalisha revival kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile unaweza amua kuombea hiyo jamii yako, hiyo biashara, kuombea pia mji kama huu, na uwe umeangana na Mungu, na uwe tu umejificha katika njia zako za siri, lakini umeangana na Mungu, nitaomba. Hawa waliungana hivyo, walisema kwamba tukutane tuombe, na tuombe siku hii, na tuombee kanisa, tuombee kanisa, na wakaingia kuombea kanisa. In fact, watu walikuja kurealize ya kwamba some time to come revival ambayo ilikuwa imezaliwa ilikuwa kubwa sana. Na kwa hivyo walijaribu kuconfront hiyo kikundi, wakasema kwamba tukiingilia hii kikundi tutakufa, kwa sababu saa hizi hakuna vile wanazaingilia. Kwa hivyo ile kitu walifanya ni nini? Ni kutafuta weakness yao, weakness ya hao watu, na ndio walipata dada moja. Na hivyo ndivyo ninatamani leo niweze kuwafundisha hii jambo kwa just for a short moment, na uchukue some points ambazo zitakusaidia. Maana kuna watu ambao wameshindwa katika hatima zao, si kwa sababu ya kwamba hawawezi, ni kwa sababu wamekosa kuwa vigilant, wamekosa kuwa sober. Ha? Every time waweze kuwa na uwezo wa kuguard mahali pote shetani anaweza ingilia. Kama uko weak upande wa pesa, kama uko weak upande wa kukasirika, upande wa bitterness, upande either wa kuwa immoral. Hiyo ndio maeneo ambao unapasa kuwa kila wakati unakabidhi Mungu hiyo hitaji, unamwambia Bwana, strengthen me, nitilie nguvu katika mahali hapa, usiniache nianguke, usiniache niweze kuondolewa. Na unakuta kwamba wakati unamwendea Bwana, maana tayari unajua mahali uliye mdhaifu, unakuta kwamba Mungu anakutia nguvu mahali pale, na pale ambapo shetani angetumia kuharibia ama kukuharibia destiny yako, kama Mungu amekutilia nguvu, nataka nikuambia kwamba utakuwa na mwendo wa kuendelea na safari ya wokovu na zaidi kuingia katika hatima yako. Si Mungu akusaidie siku ya leo mpendwa, kwa sababu ninajua Mungu ako na kusudi jema juu ya maisha yako siku ya leo, kwamba mahali pote uliye na weakness, may the Lord strengthen you katika jina la Yesu. Kwa hivyo the enemy studies our weakness, not our strength. Bwana Yesu asifiwe. Our enemy studies our weakness. Hebu uliza jirani, weakness yako ni gani? Weakness yako ni gani? Kuongea sana. Weakness yako, muulize weakness yako ni gani? Maana hiyo weakness ndio ninaomba leo Mungu akusaidie. Hii ni masomo ambayo inasaidia. Si weakness yako ni gani ambao hiyo weakness adui anakutu. Maana hapo ndipo naomba leo Bwana akupatie nguvu, Mungu akuwezeshe ya kwamba weakness yako shetani hata kutega nalo. Amen. Si umwambie Bwana asante kwa sababu siku ya leo nimezidi kuelimika ya kwamba mahali ambapo niko, najua niko weak, na nimekuambia your weakness is not a failure. Your weakness usichukulie kama failure, usione nimefail. Usema kwamba vile niko pastor, I'm very weak, sioni kama naweza tumikia Mungu. Hapana. Nataka nikufundishe leo, usiongope kwamba uko na weakness, maana Mungu ako na uwezo wa kutia nguvu katika hiyo udhaifu. Haleluya. Mungu akutie nguvu katika udhaifu. Ukikosa kuuchunga hiyo weakness, hapo ndipo kuna shida. Kwa hivyo nimesema enemy studies our weakness but not our strength. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo when our weakness is unchecked, it becomes what? Destiny killer. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wote you can write that statement, is very important pia. When our weakness is unchecked, it becomes what? Destiny killer. Weakness is not a sin. Hallelujah. It's not a sin, but weakness leads to sin if left unaddressed. It is not a sin, it is not a failure. Huh? Tumeona kwamba it can become a destiny killer. But today I declare your weakness will never become your destiny killer katika jina la Yesu. Oh my God, udhaifu wako hautakuwa mahali pako pa kuangamia katika jina la Yesu Kristo. May the Lord strengthen you katika jina la Yesu. Mungu akutie nguvu mahali unasikia uko weak. Let the weak say I am. Yes, tupatie hiyo pass pia. Maana nasema kwamba let the weak. When you feel that you are weak, just declare, I'm strong. I'm going to arise again. Nitasimama, nitaendelea. Wapendwa, you should walk with like David. David alikuwa weak in immoral. Lakini huyu mpendwa ninaona angeanguka na inuke tena. Na mimi ninaomba Mungu atusaidia kwamba hatutaishi maisha ya Daudi, tutaishi maisha ya kujichunga, kusema kwamba hata kama tuko wiki mahali fulani, tutasimama, tutasimamia Mungu. Mtu kama Joseph ambayo aliweza kuemerge kushinda vita kubwa sana za immorality, si kwamba hakuwa weak, because hata wakati aliambiwa siri na Mungu ya dream, aliexpose katika njia la ujinga na ikaleta vita kubwa sana. Watu kama John ambao walikuja kukata kichwa. Kwa nini John alikuja kukata kichwa? Ni kwa sababu ya weakness yake. In fact, confronting a king ni kama kuenda kwa mtu ambaye ako na mamlaka makubwa kukuliko na umdharau mbele ya familia yake. Hivyo ndivyo John alifanya. Na in fact akainua vita mingi ambao iliweza kumwangamiza. Watu wengi ambao unaweza fanya research in the Bible, kuna wengi waliangamia kwa sababu ya weakness yao. Mtu mmoja akiwa John Baptist. John Baptist kile kilifanya siku moja aweze kukata kichwa. There's a time alisimama mbele ya mfalme na akakashifu mfalme kwa sababu ya kuoa wake wawili, kwa sababu ya immorality. Na hiyo kitu akainena vibaya, na ikawa ile wakati wote huko yule mke alikuwa wa mfalme. Wakati tu paliitishwa kitu cha kufanyiwa mtoto wa mfalme. In fact, huyu mtoto alielezwa kwamba enda ambia mfalme, unataka kichwa cha nani? Kichwa cha Yohana. Ni kwa sababu ya weakness yake. Now you can see even the weakness of John Baptist, even wakati aliweka korokoroni, alikasirika kiwango cha kwamba yule Yesu ambao anajua amembatiza na ameweza kuendelea kufanya mambo makubwa, anatuma wanafunzi wake akiwa na hasira, akiwaambia endeni muulize Yesu, kwani ni yeye ambao alisema atakuja ama ni mwingine? Na in fact alikuwa ameona Yesu. Na saa hizo Yesu akatumana akasema kwamba enda mwambie kwamba vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mambo makubwa yanafanyika. Kumaanisha ile hasira unaona ilipata mtu anaitwa John. John ilikuja kumuondoa, lakini angechunga. Alianza na huduma kubwa sana, alikuwa na huduma kubwa, alikuwa na huduma ambao iliweza kutanguliza njia ya kupanulia Yesu ili apenye katika huduma. Lakini unaona baada ya Yesu kuinuka, tunaona udhaifu ambao uliweza kuonekana katika maisha ya John, ilisababisha kifo chake katika njia la wepesi. Naomba Mungu atusaidie siku ya leo la kwamba hatutakuwa na huduma kubwa kama vile tunaoneshwa, na ifike mahali iwe huduma imedidimia kwa sababu ya udhaifu tunaoubeba. Leo Mungu atutie nguvu mahali petu paliye na udhaifu, ili tukapate kutembea na tukafanyie Mungu kazi inayompendeza katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tumesema kwamba in the book of James 1:14, 1 verse 14, James, hebu angalia pale inasema namna gani. But each one is tempted when is drawn away by his own desires or enticed. Tuweke NIV. Unaona kila mtu wote ana, no, temptation is not a sin. Bwana Yesu asifiwe. But if you accept to be tempted, ukikubali kujaribiwa. Wasichana wangu mko tayari?
Wakati unatemptiwa pale na tule tujana, of which that is not a behavior to entertain. Hiyo kujaribiwa hata kimawazo is not a sin. Lakini wakati unafikia kukubaliana ama kutenda kitendo ambacho shetani amekujaribu nacho, anakuingiza kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ndipo unapasa kuwa vile tumeelezwa na Peter ya kwamba tunapasa kuwa sober every time. Tunapasa kuwa sober. Kuwa kama rafiki yangu wakati wote angefikia kupokea mawazo mabaya katika akili yake, unasikia akiambia shetani ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mpendwa alikuwa very alert sana, kwa sababu wakati wote angesikia wazo ambayo ni dhaifu katika akili yake ama moyoni mwake, angeiondoa, angeikemea na wepesi mkubwa sana. Na ndipo natamani tuone hapa Biblia inasema kwamba but each person is tempted, but when they are dragged away by their own evil desires, they are enticed. Bwana Yesu asifiwe. Tupatie NLT. Wacha tusome NLT. NLT nasema temptation comes from our own desires. Kwa hivyo mahali kuna desires, temptation comes from our own weakness. Mahali tuko weak, hapo ndipo shetani hutaka kutujaribu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio naona Biblia inasema kwamba shetani hata kutempt kama hauna mlango, hauna mahali ambapo pako na udhaifu. Na tunaona Biblia inasema zaidi ya kwamba which entice us and drag us away. Wakati wote tumeingia katika kujaribiwa katika eneo yetu ya udhaifu, hiyo jambo linafikia kututoa na kutubeba kutoka katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo leo ninatamani siku ya leo, shetani anaweza kuwa uko weak katika kukasirika, anainua kitu kidogo, anafikia kuondoa katika mahali pako. Hebu tuone example ya Samson in the book of Judges 16:20. Wacha tuone example mbili tatu, then tujiombee. I think now we are ready to pray for us, for ourselves, tukiangalia hizi example mbili. Ona mtu anaitwa Samson. Samson alikuwa amepakwa mafuta. Nani anajua Samson wa Biblia? Samson wa Biblia alikuwa mtu strong. Na Biblia inasema kwamba then she cried out, Samson, then Philistines have come to capture you. Nani anamweleza? Delila. Yaani Samson akiwa amepakwa mafuta, kijana ambaye amezaliwa na ufunuo mkubwa sana ya kwamba ataweza kuongoza Israeli, ataweza kuongoza watu wa Mungu. Imefika wakati ule upako umeenda kabisa. Ameweza kuentertain dhambi, ameentertain roho ya Delila, na ndo roho ya Delila inakuanga inakuja kwako kukuweaken, inaanza kukuweaken polepole. Ni kama wale watu unakuta kwamba unajiingiza tu kwa pornographic ama kuangalia hizi vitu dhaifu one by one, unakuta kwamba you are weakening your spirit hatua kwa hatua. Unakuta tu unajikuta katika vikundi ambazo hazifai, unakuta kwamba wokovu wako unakuwa weak and weak. Wakati wote unaanza kukosa kujifanyia kazi katika wokovu wako, ukianza kufanyika kuwa weak, hapo ndipo unajikuta kiwango cha Samson. Samson alikuwa anajaribu kulinda siri yake yote, lakini huyu mama na mama huyu ambaye ametajwa hapa is a spirit ambao most of the time inafuata wengi wetu, inakupesa na ama inaachilia maswali kwako. Maana tunaona huu wakati huyu dada amefuatilia huyu Samson, imefika mahali mpaka amemwambia kwamba sasa nifunge, akamfunga. Na baada ya vifungo ilifika mahali akamwambia siri mpaka akamnyoa ile nywele. Then Biblia inasema kwamba when he walked up he thought I will do as before and shake myself free, but he did never knew ama realize the Lord had left him. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anachukua a jaw over a donkey, anamaliza watu 1000. Huyu ni mtu ambao angeshikanisha mbweha, anawakisha moto, zinachoma ngano ya Wafilistini yote. Huyu ni mtu ambaye angeinua malango kama haya, Anaangamiza watu wote. Lakini siku moja akakubali mwanamke. Yule mwanamke akamwendea. Ha? Akaendelea kulalia yule mwanamke kiwango cha kwamba siku ikafika ya mwisho akafanya nini? Akanyolewa ile nywele. Yaani kama kuuza huduma yako. Huduma yake ikakamatwa. Ilikokamatwa huduma yake, ni kumaanisha kwamba uwepo wa Mungu kaondoka. Yule mpendwa aliona ni kama ataamuka kawaida. Unaona ile roho ya mazoea ya kanisa. Unaweza zoea madhabahu hivyo. Unaweza zoea tu kitu fulani. Na hiyo kitu ndio itafikia kukuangamiza. Maombi yangu ninaomba Mungu wapendwa siku ya leo ya kwamba leo, can you know your weak point? Si ujue ni mahali uko weak namna gani. Huyu mpendwa alikosa kujua ako weak katika njia ya immorality. Alikuwa weak na hakutumiwa roho ingine, alitumiwa roho ya mwanamke na ndio ikamweka chini. Leo sijui kama wasichana wako hapo, ukitumiwa kijana utaisha. Hebu tuone. Wala nasema saa hizi vijana wakija, roho ya kijana ikija tumeenda. Tafadhali angalia mahali uko weak. Wale vijana wako hapa, angalia ni wapi uko weak. Wale wa mama tuko hapa, wale wazee tuko hapa. Where katika mlango wako, katika ukuta wako, kama vile tunajua tuko na fence ya kanisa, ni mahali ambapo tuko weak ndio tunaambianga watchman. Tafadhali kila saa ukiwa katika hii compound, make sure umeangalia area A and B. Mahali pale ni weak, hata adui akija anaweza pitia mahali pale. Na kwa hivyo naomba leo hata katika maisha yako angalia mahali ukuta wako unaweza kuwa weak, mahali shetani anaweza ingia na anashambulia maisha yako. Anaweza shambulia biashara, anaweza shambulia. Nimeona adui anajifanya clever lakini it's not clever. Unaweza kuwa shetani anataka biashara yako, anataka masomo. Kama saa hizi nimeona mtoto anataka, shetani anataka matoto wa nini, masomo ya mtoto iweze kukatika. Anaanza vita na wazazi. Kitu kimoja anasema anaweza wagawanyisha, kitu cha pili anaweza achilia ugonjwa, kitu cha tatu anaweza achilia nini? Roho ya umaskini, vitu kama hizo. Lakini target si kwamba ati ako na haja na hao wazazi, hapana. Anataka kukandamiza hao wazazi ili watoto wasifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninaomba Mungu atusaidie tukiwa hapa tuwe na neema na macho ya kuwa tunaweza jua na kuona ni wapi ambao shetani anaweza ingililia. Kama anaingilia kwa wazazi, anaingilia kwa watoto, tuwe na uwezo wa kuomba ombi la kuweza kuzuia hiyo jambo katika jina la Yesu Kristo. Tuangalie jambo lingine hapo. Nilikuwa nataka kuonesha example of one of the people ambao waliweza kutemptiwa katika njia ya wiki na wakakosa kutimiza hatima yao. Samson hakufikia kilele cha huduma yake. Haleluya. Ninaomba siku ya leo kwamba your weak point haitakuwa mlango wa kukatizwa kwa kilele chako cha hatima ama cha huduma yako. Huyu mtu alikuwa aende mpaka mbali, lakini unaona huduma yake iliweza kukatiwa nusu. Ni kwa sababu mlango wa weakness yake ulikuwa wazi na adui akaitumia. Next ilikuwa Esau. Tuone mtu mwingine alikuwa na birthright kubwa kama Esau, then tuweze kuomba Esau. Genesis 25:34. Esau despised his birthright. Tunaona mtu kama Esau. Esau alikuwa na hatima kubwa, lakini unaona hatima yake na kuja kuchukuliwa na Jacob because of weakness ya chakula. Akasema ni heri supu ya ndengu kuliko nini? Kupata urithi wa kwanza wa baba yangu. Anasema then Jacob gave Esau some bread and lentil stew. Esau ate a meal, then got up and left. He showed contempt for his rights as the firstborn. Akafikia tupatie King James. And Jacob gave Esau bread and stew of lentils. Then he ate and drank, arose and went his way. Thus Esau despised his. Tusema ya mwisho, Esau despised his birthright. Akasema, kwani urithi ni wa nini? Siuchukue. Mimi siwezi kaa na hiyo nini, sio njaa. What happened to Esau? Esau alihangaika. Alihangaika. Na mwanzo wa kuhangaika kwa Esau kulianza na nini? Tumbo yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kulianza kwa tumbo. Yaani maisha ya kuhangaika mpaka wakati anakuja anaambiwa na babake ya kwamba birthright yako ama baraka zako zimeenda na ndugu yako Yakobo. Si Yakobo ni nani alimuuliza baba, simama unibariki. Akamuuliza kwani nani alikuwa hapa? Akaambiwa sasa Jacob. Na akaambiwa kwamba Jacob ameenda na baraka zako. Akaanza kukimbiza Jacob amuue, lakini angepata nani? Angepata Jacob. Si Mungu atusaidie siku ya leo ya kwamba hatutauza birthright yetu, hatutafika mahali kupitia weakness yetu tukose kufikia kiwango cha mahali Mungu ametuandia katika jina la Yesu Kristo. Unaweza enda kusoma mambo ya Peter. Peter also we can see where Peter alideny Yesu mara tatu. Unaweza enda kusoma mahali pale. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema kwamba weakness ina become a challenge wakati tunakosa kuijua. Kwa hivyo God strength shows up in our weakness. Bwana Yesu asifiwe. In the book of 2 Corinthians 12:9, weakness is not something to hide, it is something to surrender. So today we want to surrender our weakness to God. Natamani siku ya leo mwambie Bwana, we surrender our weakness to God. Mtu kama Musa angefika mahali Mungu alimkusudia, lakini kwa sababu ya weakness ya anka hakuweza kufaulu kufika huko. But I thank God in the book of 2 Corinthians 12:9 nasema kwamba for and he said to me, my grace is sufficient. God grace is sufficient to us. Kwa hivyo kumaanisha wakati wote, for my strength is made perfect in my weakness. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vizuri. The strength of God is made perfect to us. Makes our weakness to be perfect. The strength of God makes our weakness to be perfect. Kwa hivyo kama vile tunaambiwa na Paul hapa, na tunapaswa kujua kwamba wakati wote tunaona tukiwa na udhaifu, Mungu wetu amejawa na neema, na neema yake huwa inafanya udhaifu wetu uwe na nguvu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo hata kama uko na weakness aina gani, natamani siku ya leo uwe na neema ya kusurrender your weakness to God, because the word declares the grace of God is sufficient to us, because my strength is made perfect in my weakness. Therefore, most gladly I will rather boast in my infirmities than the power of Christ may rest upon me. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo si tunajiombea. Hii andiko ninaomba Mungu wakati wote iwe mikononi mwako. Unamwambia Bwana asante kwa sababu utaenda kunitia nguvu. Utanitia nguvu siku ya leo. How do we deal with our weakness? One is to identify it. Ili nimalizie. Identify, do an identification of your weakness. In the book of Psalms 139, 23 and 24, search me, O God, and see if there be a wicked way in me. Kuwa kama Daudi. Hiyo kitu kimoja kinakusaidia ili udeal na weakness yako. One is to identify it. Another is to bring it to the cross. John 1 and 9. First John 1:9. Bring it to cross, confessing it before God. Weakness grows in darkness, but it dies in light. Do you know that? Wakati wote una expose weakness yako kwa Mungu inaisha. Lakini ukiwa naye, ukificha, inafikia kuwa shida kwako. Another thing is to build a discipline, because destiny requires spiritual training. Huh? In the verse 1 Corinthians 9:27, I keep under my body. Unaona wakati mwingine unasikia moyo wako unakupeleka kwa immorality na unakubaliana naye. It is good to know how to discipline your body. Discipline your body, discipline your life is very important. Kwa hivyo jambo ingine ambayo inakusaidia kudeal na udhaifu wako is to build a certain discipline. Ukisema kwamba leo sitaangalia vitu chafu, ikuwe hivyo. Ukisema, ukijinenea jambo, Make sure umeifuatilia imefanyika. Na pia surrounding yourself with people who are accountable. Pia ni vizuri kusurround maisha yako na watu ambao wanafaa. Two are better than one. Usijiachilie peke yako, uko na jambo inakumaliza. Kuna watu ambao tumeona wameingia hata katika masturbation, wametesekea huko. Wajaiji expose kwa watu, waambie kwamba kuna mambo ambayo ninapitia ambayo si mema ama si mazuri, niombee mambo kama hayo. So kitu kingine kinaweza fanya usaidike is when you are surrounded by people ambao they are accountable katika maisha yako. And another thing is walking in spirit. Holy Spirit is the power to overcome weakness. Ndio unaona kila wakati tuna expose watu wengi katika kuwaombea mahali hapa, kujazwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo Holy Spirit, walking in spirit kila wakati, usijaribu kutembea katika mwili. Na mpendwa, ni lazima uweze kujitupa katika maombi sana, alafu maisha yako yatakuwa mazuri. I think tunaweza omba, na jambo moja tukisimama ili tuombe ndio hii, na kwamba let us pray God, surrender our weakness before God. Bwana Yesu asifiwe. Natamani siku ya leo Mungu atusaidie kwamba we are going to surrender our weakness before God. Weakness is not the end, it becomes weapon in God's hands when it's surrendered. Wakati wote ndio unaona neno lasema kwamba he chooses the weak, to shame even the powerful. Anafikia kuchagua. Mimi ninapenda Mungu hivyo kwa sababu haangalii mambo mengi, anatamani moyo ambao umesurrender kwake. Ha? Anatamani kuona kwamba wewe umejiachilia kwa Mungu, na ukijiachilia kwa Mungu, Mungu ako tayari kuanza kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame kwa miguu tunapobarikisha hata wale ambao wako katika mtandao kwamba Bwana wasaidie siku ya leo, ya kwamba weakness yako haitatumika, haitafikia kutumika katika njia ya kuangamiza hatima yako. Hii ndio ombi langu ambalo ninakuombea siku ya leo, mpendwa ambao umekuja katika ibada hii, ya kwamba mahali uko weak, wacha Bwana akusaidie siku ya leo. Mahali ambapo umekuwa weak, mahali ambapo uko very weak, hapo ndipo natamani leo uweze kumwita Bwana, umwambie Bwana, I surrender my weakness to you, then nitakuongoza kuombea mambo mawili yako na.